Sana, karibu sana wasikilizaji na watazamaji wote ambao mmekuwa mkitutazama. Nataka tu nishukuru Mungu kwa sababu ya watu wengi na respond nyingi ambayo mmekuwa naye. Kila wiki Bwana ametupa nafasi ya kunena na watu katika Facebook, katika YouTube, katika WhatsApp, na watu wengi wamerekodi na kusambaza hii message, na nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo mi naitwa Bishop Stephen Njihia na tuko Redeemers Faith Ministry International. Unaweza kucommunicate na sisi, namba yetu ikiwa ni +254 722 817354, 07 22817354. Na pia ni vizuri kulike page yetu, unaweza kusubscribe, itakusaidia kupata message wakati neno linakukujia. Siku ya leo nataka niongee juu ya the seven battles of life, vita aina saba ambaye tunapigana naye kwa maisha, na siku ya leo nitaongea juu ya tatu katika part 1, na katika part 2 nitakuwa nikimaliza juu ya the seven battles of life. Na nataka tu nisome Biblia alafu neno hili likapata kuwa la manufaa kwako. Biblia inasema hivi katika Jeremiah chapter 51 verse 20, 51 verse 20 inasema, "You are my war club, my weapon for battle. With you I shatter nations, with you I destroy kingdoms." Inasema kwa kuwa wewe ni rungu yangu, kwa kuwa wewe ni silaha yangu, na kupitia wewe ninaadhibu mataifa. Wacha nikusomee kwa Kiswahili. Kiswahili inaileta uzuri sana katika 51 verse 20. Sikia vile Biblia inasema katika Biblia ya Kiswahili. Inasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitazivunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yenye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Wacha niombe. Baba, nakushukuru kwa maana ya neno hili, naomba liwe la manufaa kwa kila mmoja ambaye anasikiza. Bariki kila mmoja siku ya leo, wacha hii neno likapate kuwaguza na kuwabadilisha katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Nataka niongee juu ya the seven battles of life, vita aina saba ambaye kila mtu anapigana naye katika maisha, na unaweza kuwa ziko zaidi ya saba na hata ziko saba, lakini labda haujajua ni vita gani unapigana naye. Na vita ya kwanza ni vita ambayo inaitwa the family battles, vita ya jamii. Na vita ya jamii inaanza zaidi hata kabla mtu hajazaliwa. Biblia inasema katika Lamentation chapter 5 verse 7, Maombolezo inasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, na sisi tunabeba uovu yao. Yaani walikuweko, wamefanya dhambi, hawako, wametuacha, na Biblia inasema na sisi tunabeba uovu wao, tunakula kwa shida, tunateseka katika kazi zetu kwa maana ya dhambi ambazo sio wewe umetenda, bali ni zile ambaye wazazi wako wamefanya. Kwa hivyo huyu mtoto wakati anazaliwa, anazaliwa katika family battle, anazaliwa katika vita. Na ukisoma katika Genesis chapter 25 verse 23, kuna mtu hapa Biblia inamuita family ya Isaac. Na katika family ya Isaac kuna kitu ambayo inakuwa very interesting katika Genesis chapter 25. Kuna kitu inakuwa very interesting katika hiyo jamii. Biblia inasema mama akasikia kuna shida wakati ana mimba, na hii mimba kumbuka imeshachelewa, lakini akasikia kuna shida sana akiwa na mimba, na akaingia kwa Mungu kumuuliza ni nini. Akamuomba Mungu, na verse 22 inasema Bwana akamuitikia Rebeka mkewe, akachukua mimba. Verse 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akawa na watoto wanashindana katika tumbo. Sasa hii ni vita ambaye kabla hujazaliwa umerithi ile laana, umerithi ile shida za wazazi wako, imeanza vita. Sasa uko ndani ya tumbo, conception, unakuta watoto wengine mimba yao ilikuwa na shida sana, karibu mama yao akufe, lakini sasa hawa wakawa wanapigana vita physically, na ni watoto wawili katika tumbo. Kwa hivyo vita yao ya ujamii ikawa imeendeleshwa katika tumbo. Na wakati unakuta mtu anazaliwa, bado unakuta vita inaendelea. Na Biblia inasema katika Matthew chapter 10 verse 36 inasema adui mkubwa wa mwanadamu, adui mkubwa ya mtu ni watu wa jamii yake. Adui mkubwa wa mtu ni watu ya jamii yake. Kumaanisha kama haujashinda vita ya kwenu nyumbani, utakuta adui kubwa wa boma yenu Adui mkubwa wa wewe ni wale watu ambao wametoka katika jamii yenu. Ndio Biblia inasema, na Micah chapter 10 verse 36 inatia uzito pale. So a man's enemy will become a member of your family. So kuna ile tuna inherit curses, kuna ile ambayo tuna inborn family fight, kunazaliwa vita, yani mlizaliwa lazima kwenu mpigane. Kuna vita ambaye lazima upigane wewe. Na swali ambayo tunajiuliza siku ya leo, how can I fight family battles? Nawezaje kupigana vita za jamii? Kwa maana vita ya jamii una inherit, vita ya jamii unaweza zaliwa naye, vita ya jamii unaweza kuikuta. Unakuta unazaliwa na mbio kabla babu yako hajazaliwa, hii vita ilikuwa yako ya hii shamba. Sasa wewe unarithi katika ile vita ambayo ilikuweko. Na Zechariah chapter 1 verse 18 napenda sana, inasema Zechariah katika ndoto zake akaona pembe, akauliza na hizi pembe ni gani? Akaambiwa hizi ndizo pembe ambazo zinaangaisha Juda na Yerusalem, kwamba kusipatikane mtu atakayeinua kichwa wala kukua pamoja. So family spirit inaweza kuhakikisha mtu ambaye anaonekana anainuka anaumia sana, na inahakikisha wale wengine pia wasiwe united, wasiwe kitu kimoja. Badala ya jamii kupendana, kunakuwa na vita, kunakuwa na chuki, kuna mpaka watu wamezoea kusema kuna black sheep. Na najua sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni jamii iwe kitu kimoja na iwe na nguvu. So how to fight the family battles? Unaanza by breaking family curses. Unaanza kuvunja laana yote ya ukoo, laana yote ambayo ni ya watu yetu, laana yote, tabia zote za ukoo yetu. Kama ukoo yetu haijakuwa na jamii ya umoja, kama mahali nimeoa wajawahi kuwa na umoja, sitarajii watoto yangu wakuwe na umoja. Sana naweka mipaka ya kiroho, spiritual boundaries, spiritual demarcation. Natangaza kwamba roho ambaye amekuwa akiandama watu wetu hatapita mahali hapa katika jina la Yesu, na hata haribu jamii yangu. Ya pili, you repent the sins of your father. Tubu dhambi za baba yako, tubu maovu ya ukoo yenu, tubu dhambi ya upande ya mama yako, tubu dhambi za upande wa baba yako, tubu dhambi za ukoo yenu, tubu dhambi za kabila yako. Ambia Bwana usikubali dhambi zao, uovu wao ukapate kuniaffect mimi, ukapate kuaffect watoto yangu, ili uweze kuweka demarcation kati ya vita ambazo ziko katika jamii. Ya tatu, make peace with your family. Kuwa mtu ya amani. Kwa jamii kuna watu ambaye Mungu anabariki, wengine ni wadogo lakini anawabariki, wengine ni wakubwa na labda pia Mungu anakubariki, na wengine labda ni wa katikati na anabarikiwa kuliko wote. Yeyote ambaye anainuka katika jamii, make peace with your money. Fedha zako ziwe za kutengeneza amani, mali yako iwe ya kutengeneza amani, utajiri wako sio wako peke yako na mke wako, si wako peke yako na watoto yako. Tengeneza amani na ile kidogo ambayo uko naye. Na if you make this, ukitengeneza amani, utakuwa na watu wengi wa kukubariki asubuhi, utakuwa na watu wengi wa kukuombea asubuhi, utakuwa na watu wengi ambaye hawatapigana nawe. Kumbuka, mtu yule rahisi kukuangusha ni wa jamii yako. Mtu yule rahisi kukuangusha chini katika ulimwengu wa kiroho ni yule ambaye mna share the same blood. Akisema utaisha na akiapa utaisha, utajikuta unarudi chini. So kuliko kupigana vita vingi, hakikisha kwamba you make peace with your family. Number 4, be a blessing not a curse. Kuwa baraka kwa jamii ya baba yako, kwa jamii ya mama yako. Be a man of peace, be a woman of peace. Mahali umeolewa, usiolewe mahali kwenda kuleta vita. Mahali umeolewa, be a woman of peace. Mahali umeoa, be a man of peace. Wakati unakuwa mtu ya amani, pale utagundua hiyo vita ya family, vita ya kijamii utashinda. Na siku ya leo ninakuombea kwamba ukuwe mmoja wale ambao watashinda hii vita ambaye ni kubwa, ambaye imeangusha matajiri wengi. Kumbuka Yusufu alitupwa mpaka akakuwa mtumwa kwa maana ya vita ya kijamii. Kumbuka Isaac, katika jamii ya Isaac ya vijana wawili peke yake, jamii na watoto wawili, na wanapigania mali ambaye wanaweza gawaniwa katikati. Vita ya kijamii ikafanya Yakobo akakaa miaka zaidi ya 21 akiwa nje ya utumwa, kwa maana anatoroka ndugu yake mmoja ambaye ni rahisi tu kugawana kila kitu katikati. Na vita ya pili, the second battle, nimesema nitakuwa nikiongea juu ya 7 battles in life, na ya kwanza is a family battle, na nakuombea Mungu akupee nguvu ya kuweza kushindana hii vita ya jamii. Ni kubwa, ni kubwa, lakini Mungu akupatie nguvu ya kuweza kupigana hii jamii na vita ya jamii ukashinda. Na the second battle is what I call a personal battle. Hii ni vita ambayo sasa sio ya jamii, hii ni vita ambaye ni yako wewe mwenyewe. Na ukisikia vita ni yako, Inategemea wewe, it is your personal battle how you are going to fight this battle. Nataka nisome katika 1 Corinthians chapter 9:27. 1 Corinthians chapter 9:27. Biblia inasema hivi, nitasoma ya Kiswahili. Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 27. Biblia inasema, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe nikisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo anasema hivi, I beat my body. Hii inamaanisha I discipline myself. I align myself. Mi mwenyewe ninaupiga mwili wangu. Sasa vita kubwa ya mwanadamu ni ya vita ambayo unapigana wewe mwenyewe. Hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anajua ukipigana usiku, hakuna mtu anajua ukipigana mchana, but you are fighting this battle personally. So Paul anasema I beat my body. Mimi ninaupiga mwili wangu. So personal battle. So how do you fight this personal battle? Because personal battle usipoishinda, usipojishinda wewe mwenyewe, utakuta kuna mambo ambayo inaharibika. Kwa mfano, there can be spiritual limitation in your life. Kunaweza kuwa kuna ile limitation ya kiroho kwa maisha yako, na hii limitation ya kiroho kwa maisha yako inaweza kuwa inataka wewe ukuwe na discipline ya kufunga, uwe na discipline ya kuomba, uwe na discipline ya kuomba upako na nguvu za Mungu. So ukikosa ile nguvu ya kupigana hii vita ambaye labda ni ya kiroho lakini ni yako, si ya ukoo yenu, unaweza kupata kuna kitu ambaye inatesa jamii yenu lakini haikutesi wewe, ama kuna kitu inakutesa wewe peke yako na haitesi jamii yenu. So hii vita unatakana ujue this is my personal battle. Hii ni vita yangu mwenyewe. Na ndio Paulo anasema ninaupiga mwili wangu. I discipline my body. I beat my body. Ili baada ya kusaidia wengine nisiachwe nyuma, baada ya kuhubiria wengine nisiachwe nyuma. Na unaweza kuona unasaidia watu wengi lakini wewe unabaki nyuma, kwa maana kuna vita personally wewe mwenyewe haujawahi kuwa ukiishinda. Na ya pili unaweza kuona they can be in a character. Inaweza kuwa personal battle, inaweza kuwa ni tabia zako, character yako. Kwa mfano, unaweza kuwa na laziness katika maisha yako. Unajikuta hautaki kuchoka, unajikuta unataka tu starehe, unajikuta hauna ambition, unajikuta sometimes you are so moody. Na katikati ya kuwa moody unaharibu biashara, katikati ya kuwa moody unaharibu marriage yako, katikati ya kuwa moody unaharibu wateja wako, unaharibu marafiki ambao wako karibu na wewe. Katikati ya kuwa lazy unapitwa na watu wengi, watu wengi wanaendelea wakifaulu, wewe unakosa kufaulu, kwa maana kuna vita ya kimwili hujawahi fight mwenyewe. Kuna character ambaye haujawahi kusema hii tabia niko na wacha. Na unaweza kuwa na tabia ambaye pia si nzuri, a character ambaye inaharibu maisha yako. They can be lack of motivation. Kuna wengine ambaye vita yao kubwa, they don't have a motivation. Kila wakati ako dull, ako tunaweza kusema a mediocre, ako pale katikati, hajawahi kufika level ya juu. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi motivate himself. You have never motivated yourself enough to fight any battle. Kwa hivyo every time uko discouraged, every time uko low, every time umeisha nguvu, every time hausikii kusonga mbele, every time watu wanakupita ovyo ovyo, hauna kitu ambaye hauna ile nguvu kutoka ndani. Na Biblia inasema vijana wanaweza kimbia wakazimia, lakini wale wamngojao Bwana atawapatia nguvu mpya. You need to encourage yourself. Na napenda vile Daudi anasema. Daudi anasema hivi katika 1 Samuel. Anasema, and David encouraged himself in the Lord. Kama unataka kufaulu kwa hii dunia, pigana vita ya kujitia moyo. Encourage yourself every morning. Fight this battle every evening. Hata wakati umeanguka, sema hujaanguka kabisa. Hata wakati watu wanaonekana kama wamekushinda, tangaza kwamba hujashindwa. Hata wakati magonjwa inaonekana kama itakuua, speak different, speak positively. Na hivyo unaweza kupigana na hii vita ya personal battle. Na watu wengine pia wameingia katika depression, lack of motivation, discouragement, depression imeingia ndani, anajiona yeye ni bure, unajichukia. Hii ni vita lazima upigane. Lazima ujiambie mimi nitashinda. Watu wote wanaweza kukugeuka, watu wote wanaweza kosa kuona ukifaulu, but you are supposed to be strong enough to fight this battle na kusema kwamba mimi ninajua I'm going to make it. Na watu ambao wana the best ideas, watu ambao wamewahi kufaulu kwa hii dunia, walipigana vita. Yule ambaye alikuwa mwanzilishi wa kuunda bulb Alitest mara 1,000, ya mara ya 1,000 ndio iliwaka. Sasa unaweza kuwa wewe umejaribu mara 6, umejaribu mara 4, mara 10. Keep on doing what you are doing. Ji-encourage, jisukume, jitie moyo, pigana hii vita, pigana hii vita. Na unaweza kuwa unashindwa si kwa maana umeshindiwa kazini, umeshindiwa nyumbani. You are always defeated before you go to the battle. So start fighting this personal battle. So how do you fight this battle? A, learn to improve yourself. Jifundishe kujiimprove. Kama ni speaking, jifundishe kuongea. Tafuta mwalimu akufundishe. Kama ni kitu ambaye inakufanya unaonekana uko nyuma, learn from a teacher. Tafuta mwalimu, sikiza, nunua CD, nunua mahubiri, nunua vitabu, soma kitabu ambaye inakuimprove that skill ili uweze kuwa mtu ya maana. Number 2, list your weakness and plan on working on it. Andika chini weakness yangu ni gani. Kama unajua weakness yangu ni 1, 2, 3, na uanze kuimprove vile hiyo weakness utaibadilisha ukapate kuwa na weakness ambaye unaweza kudeal naye katika maisha yako. Number 3, be positive and encourage yourself. Kuwa positive, kuwa mtu ambaye unaona ikiwezekana, jitie moyo we mwenyewe. Amuka asubuhi mapema, develop yourself. Watu wakikwambia kitu, badala ya kukasirika, ile positive take, ile negative wachana naye. Kila siku kuwa na wakati wa kuimprove yourself. Miaka ikipita 5, watu wataona mtu ambaye ako tofauti, watu wataona mtu ambaye hawakufikiri anaweza kufika hapo, watu wataona mtu ambaye hawakufikiri anaweza kumake in life. Na siku ya leo, I want to encourage you. This personal battle is a daily battle. Kuna mambo ambayo mimi nimedevelop na miaka. Every year kuna vitu ambayo nimeamua. Na zamani sikuwa ninajali, nilikuwa tu naendelea tu na maisha. But nowadays I'm very keen on areas I want to develop. Na nimesoma vitabu vingi juu ya pesa because I love to develop myself financially. Nimesoma vitabu mingi juu ya spiritual warfare kwa maana napenda kujidevelop spiritual warfare. Nimesoma vitabu vingi how to speak well and how to preach well, homiletics, because I like preaching well. Nimesoma vitabu ya administration because I love that. Na chochote niko na interest naye, I put my energy there. Na baada ya miaka kunakuwa na tofauti kubwa sana. So aina ya tatu, the third battle ambayo nitakuwa nikiongea leo, nataka nisome katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 8. Sema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Vita ya tatu ambaye unapigana, nimeongea juu ya vita viwili. Ya kwanza nimeongea juu ya vita ya kijamii. Ya pili nimeongea juu ya personal battle. Ya tatu tunaongea juu ya financial battle. Hakuna vita kubwa ambaye imeangusha watu wengi kama vita ya kifedha. Na watu wengi wamesoma, lakini hii vita inawashinda. Wengine ni maprofesa, lakini hii vita imewashinda. Na this is a battle that you need to win. Na it does not matter kama una pesa nyingi. Iko watu wana pesa nyingi na wameanguka vita ya pesa. Iko watu wana pesa kidogo, wametoka chini na wanaendelea wakipanda juu kwa sababu wamejua kupigana vita ya fedha. Na wakati naongea juu ya vita ya fedha, Biblia inasema katika Deuteronomy 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ndiye yeye akupae nguvu ya kufanya utajiri. Kuna nguvu ya kufanya kazi ambaye iko tofauti na nguvu ya kufanya utajiri. This is a very two different thing. Ati kuna nguvu ya kufanya kazi na kuna nguvu ambaye ni ya kufanya utajiri. Na watu wengi wana nguvu ya kufanya kazi. Na utagundua katika nchi yetu kwamba wale wanachoka sana wanalipwa pesa kidogo. Kwa nini? Kwa maana nguvu yao inanunuliwa na matajiri, wanaitumia. Matajiri wanatumia kichwa na maskini wengi wanatumia nguvu ya mikono. So Mungu anasema hata kupatia tu nguvu ya mkono. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ni yeye akupae nguvu ya kufanya utajiri. So how do you fight and compete in this battle? You start by adding value to yourself. Lazima uelewe pesa ni nini. Pesa, money can be defined as the value addition ama exchange of value, kibadilishi cha dhamana. Kumaanisha mtu hawezi akakupea pesa kama hakuna kitu umeongezea dhamana. So anytime you add value on anything, You get money out of it. So ukifanya tu kazi utapata pesa kidogo, but anytime you add value in your life, you add increase. Ukisoma zaidi kuna pesa itaongezeka. Ukifanya kazi zaidi kuna pesa itaongezeka. Ukikuwa na ujuzi kuliko watu wengine, iko pesa itaongezeka. The more the value, the more the money. So ukianza kupigana hii vita, start by adding value to yourself. Usijue tu kitu kimoja, tafuta vitu tatu ya maana, na hizo vitu tatu ama nne, add value on them. Na chochote unauza una add value naye, utakuta ina fedha, inaongeza fedha katika maisha yako. Kwa mfano, a doctor practitioner anaweza kuwa ni daktari tu wa kawaida, lakini akiongeza value ya kuwa tu ni daktari wa roho peke yake, anadili na roho peke yake, utakuta bei yake pia inapanda. Na akiongeza value ya kuwa ni daktari wa neurosurgeon, utakuta kuna fedha zinaongezeka pale, kuna pesa inaongezeka pale. So add value kama unataka kuongeza kupigana vita ya maisha yako. Number 2, know the maximum of your work before you put your energy in it. Kabla hujachagua course, kabla hujaingia kazi yoyote, jua maximum ya pesa unaweza pata kwa hiyo kazi. Na hii ndio shida kubwa sana ambaye watu wengi wameingia kwa kazi ambaye hawajui maximum yake ni pesa ngapi. Nikiwa kijana mdogo nimeingia Bible College, kijana mmoja aliniuliza, umeenda college we, mnalipa pesa ngapi? Nikamwambia. Akaniuliza swali ambaye sikuweza kujibu. Ukimaliza shule utakuwa unalipwa pesa ngapi? Nikamwambia sijui. Sijui. Akaniambia unanidanganya. Unawezaje lipa hii pesa yote na haujui utakuwa ukilipwa pesa ngapi? Na unajua, to be truth, sikuwa ninajua naweza lipwa pesa ngapi. I didn't know my value. Sikujua. I came to know very late. Na ninaomba siku ya leo, you need to add your value kiasi ya kwamba people will need you. So kabla hujaingiza nguvu yako kwa biashara yoyote, know the maximum profit inaweza patikana kwa hiyo kazi. Na hapa ndio tunakosana na watu katika nchi yetu. Unakuta mtu anasema, unajua hii kazi yetu ya askari haina pesa. Wakati ulikuwa unaenda kiganja, ulitakana ujue maximum ya kazi ya polisi ni pesa ngapi. Kama unajua hii itakutosha, wachana naye. Unasikia mtu akisema unajua hii kazi ya uchungaji haina pesa. Kabla hujaingia Bible school, you need to ask yourself, how much will this work pay me? Na kama unajua haiwezi kukutosha tena, you have to change. So watu wengine wanatafuta pesa wakiwa wameshachelewa ndani ya wrong job. So know the maximum of your work before you put your energy in it. Number 3, work with all your strength. Hakuna nafasi ya mediocrity kwa wale wanataka kupata pesa. Kama unataka kupata fedha, keep on working. Earn your money in hours. Earn your money in minutes. Earn your money in days. Earn your money in weeks. Earn your money in months. Earn your money annually. Hao ndio watu ambao wanafaulu kifedha. So unakuta Biblia inasema panda mbegu yako asubuhi, na hata saa 7 ama saa 6 ama adhuhuri, mikono yako isilegea. Hata jioni usichoke kuendelea kutupa mkate. Cast your bread in much water. Kumaanisha learn to put your energy in whatever you believe in. Weka nguvu yako, weka fedha yako, weka mali yako, weka nguvu yako kwa hiyo kazi. Na kuna watu ambayo wana kazi nzuri sana, lakini hiyo kazi haitafika to the maximum because they have never put their energy there. They have never put their head there. Hawajawahi weka kichwa yao hapo, hawajawahi weka nguvu yao hapo, hawajawahi fikiria juu ya kile wanafanya. So whatever you do, Biblia inasema whatever you do, do it with all your might. Na Wakolosai inasema hivi, inasema chochote ufanyalo ifanye kama unafanya kwa sababu ya Bwana. Anything you do, ufanye na nguvu yako, ni kwamba unafanyia Yesu. Na chochote unafanya, na Biblia hata inazuia, inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Mungu na mikono milegevu. Ikiwa Mungu anakasirika kazi yake ikifanywa na milegevu, wacha nikwambie, umelaaniwa wakati unafanya hata kazi yako mwenyewe kwa mikono milegevu. Put skill, develop yourself, develop your skill, develop your formula, put more energy on whatever you do, and God is going to bless you. Sikiza hii, nimesema number 5, invest. Invest money. And before you invest, learn to save. That is basic. Watu wengi wamekuwa na shida tu kidogo sana, learning how to save money. Yaani akipata 1,000 lazima iishe yote, akipata 500 lazima akule yote iishe. Watu wote wamewahi toka chini, Walijifundisha very simple basic, saving money. Weka pesa kando, reduce your appetite, save money. Na you cannot invest if you are not good at saving. Watu wenye wana save vizuri, part 2 lazima waende, inaitwa investment. Na watu wengi wanataka kufanya investment and they are not good at saving. Sasa utakuta atakopa loan ya pesa ya kuinvest. That one will never work. Wakati unataka kuinvest, invest kile ambayo umesave ili iendelee kuzaa. Lakini kama una culture ya kusave in whatever business, hata huduma, hata kwa maisha yako, kuna mahali kifedha hauwezi ukafika. Na watu wengi wanaomba Mungu pesa na wanaomba, lakini kumbuka Mungu hawezi vunja principle ya pesa. Anajibu maombi, lakini hawezi vunja principle ya pesa. Principle ya pesa ameshaiweka, add value. When you add value, there is money there. Na Mungu ameshaiweka hivyo. Sikiza hii. Financial battle is a continuous battle that you need to keep on fighting. Hii vita ya kifedha ni vita ambayo haupigani miaka 3. Na watu wengi wakipata kazi mzuri wanaifanya na roho yote, alafu hiyo roho inaenda inaisha. Shika vizuri. Vita ya pesa haipigani miezi 3, si miaka 4, sio miaka 5, sio miaka 6. Hii vita unapigana mpaka siku ile utakuwa ukikufa. You need to be fighting battles, good investment, good planning, good working. Ongeza bidii, ongeza kazi. Lazima hii vita ujue hautapigana kwa muda mfupi. Na the earlier you know this, the better for you. Zamani tulikuwa nafikiri tu ni kuamka, kukula, kuenda kazi na kurudi kukula, bora nimekula, bora nimeishi. Watu ambao wana that attitude, kuna mahali hawawezi wakapita kwa pesa. So have a financial plan. Ungetaka kutoka wapi na ukienda wapi? Wacha nikusomee hii mstari, hii ni ya maana sana katika Isaya chapter 48 verse 17. Isaya, oh my God, this is what I love preaching. Na naomba Mungu anipatie nguvu ya kuendelea kuihubiri sana. Nataka nisome katika kitabu cha Isaya chapter 48. This is good. 48 mstari wa 17. Sikia vile Biblia inasema. This is what the Bible says. Kumbuka ninaongea 7 battles that you need to fight, na naomba Bwana akusaidie sana. Verse 17 nasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. This is God. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, kumaanisha faida ni utakatifu. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. So the will of God is that you make profit in whatever you are going to put your hands on. So hii maisha ya hasara, maisha ya chini, maisha ya mambo ambayo ni ya chini, it is not the will of God. Na Mungu hakuna kitu anafurahia ukiwa chini. Mungu anafurahi ukiwa juu. The plan of God anasema, I came that they might have life and have it more in abundance. Na siku ya leo nataka nikuombee. These are the 5 battles. Battle ya kwanza ni vita ya kijamii. Ya pili ni personal battle. Ya tatu ni financial battle. Naomba upigane hii vita zote tatu. Vita ya kijamii pigana naye. Pigana na vita ya personal battle. Develop yourself. Wacha ukuwe mtu wa maana. Na kifedha hakikisha uko pale juu. Na ukiwa juu kifedha utaserve Mungu kwa furaha. Utahudumia Mungu kwa kicheko. Utafurahia kutoa sadaka zako. Hautapigana na fungu la kumi, hautapigana na sadaka. Mara nyingi tunapigana na sadaka ni kwa maana hata pesa yenyewe hatuna. Na mimi nakuombea siku ya leo, may God release money in your life. I want to pray for you now. Father, I want to thank you for everybody that has listened to this clip. Naomba neno lako liwe la manufaa juu yao. Wabariki, fungua fedha zao, wapatie mali, wapatie pesa. Natangaza hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen and amen. May God bless you. I am Bishop Stephen Njihia. Unaweza kunipigia simu. Namba yangu ya simu ni 0722 817354. God bless you. Amen.